Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Basi leo ni Dominika ya tano ya mwaka C wa Kanisa, na Dominika hii ina mada ya pekee kwamba tumeitwa na Kristu. Tumeitwa na Kristu kuokoa binadamu, tumeitwa vile tulivyo. Na Yesu anatuita, anatutakasa, anatutuma. Katika somo la kwanza nasikia Nabii Isaya ana maono ya utakatifu wa Mungu. Na yale maono ya ukuu na utakatifu wa Mungu yanaangaza maisha yake, namfanya aelewe kutostahili kwake. Anatambua kwamba yeye ni mdhambi. Lakini basi huruma ya Mungu, wema wa Mungu inamwezesha kuwa mjumbe wa habari njema, kuwa mjumbe wa Mungu, kuwa nabii. Somo la pili pia na mifano, hasa mfano wa Mtume Paulo. Mtume Paulo anayetambua kutostahili kwake. Mtume Paulo anayejua kwamba yeye alikuwa mtesi wa kanisa, lakini kutoka kuwa mtesi anakuwa chombo kitakatifu cha Injili. Anakuwa chombo cha nguvu cha kimisionari. Na anashuhudia kwamba Injili, ujumbe wa Injili umembadilisha. Kristu amebadilisha maisha yake. Na basi anapokea yale mabadiliko kwa imani. Anapokea ile neema ya Mungu kwa shukrani na kwa furaha, na basi ile neema ya Mungu inafanya kazi kweli katika maisha yake. Katika Injili tunaona wito wa Petro. Petro baada ya usiku mzima wa kuvua samaki bila mafanikio, basi kwa kutii neno la Yesu wanapata samaki wengi. Wanapata samaki wengi, wanapata mafanikio makuu, na wanaona katika tendo hili, katika muujiza huu, Petro anaona ukuu na utakatifu wa Mungu. Anaona uwezo wa Mungu, na mbele ya utakatifu huu, mbele ya nguvu hii ya Mungu, bila shaka anatambua yeye ni nani. Yeye ni binadamu dhaifu, yeye ni mwenye dhambi. Na Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Lakini Yesu aliyekuja kuokoa, aliyekuja kuwaita wenye dhambi, bila shaka haondoki kwa sababu ya maneno ya Yesu. Petro ana mazoea ya kumshauri Yesu mambo mengi. Lakini Yesu anamuita Petro awe mvuvi wa watu. Anamuita Petro awe kiongozi wa kundi lake, awe kwa niaba yake katika mitume. Basi Petro na mapungufu yake na kumkana Yesu, basi Yesu anamchagua yeye, anampa funguo za ufalme, anampa mamlaka juu ya kanisa, juu ya mitume wenzake wengine, anakuwa kiongozi wa kanisa. Basi utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu zinaangaza hali yetu, udhaifu wetu wa kibinadamu.
Lakini sisi mbele ya Mungu, upendo wa Mungu unatuponya, upendo wa Mungu unatubadilisha. Na kuna msemo huu mashuhuri kwamba Mungu haiti walio watakatifu. Mungu hawaiti wale wanaostahili, bali anawastahilisha wale anaowaita. Basi tutambue kwamba tunaitwa na Mungu. Huruma ya Mungu inatuita, anatuonea huruma, anatuita. Hatuiti kwa sababu tunastahili, kwa sababu sisi ni wema, lakini kwa huruma, kama Baba Mtakatifu anavyotufundisha katika moto yake ya utume wake, anasema alimuonea huruma akamuita, miserando utque eligendo. Anatuonea huruma, anatuita. Huruma ya Mungu inatuita na inatutakasa. Basi tuombe neema. Tusiruhusu dhambi iwe na neno la mwisho juu ya maisha yetu. Tusiruhusu mapungufu yetu na udhaifu wetu uwe na neno la mwisho juu ya maisha yetu, bali huruma na upendo wa Mungu zituinue kutoka hali yetu ili tuwe vyombo vitakatifu vya kutangaza wema wa Mungu, vyombo vitakatifu vya kuleta wema na utakatifu na wokovu wa Mungu. Mungu anatupenda vile tulivyo. Mungu anatuita, anatutakasa, anatutuma ulimwenguni tulete wema na wokovu wake. Tuombe tujiamini katika Kristo. Tuamini upendo ule unaotutakasa, unaotuponya, unaotufanya tuwe vyombo mikononi mwa Kristo, na kwa njia yetu Mungu ataleta wokovu wake duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.